Maafisa wa usalama huko Busia wameanzisha msako dhidi ya mshukiwa anayeripotiwa kumkata mkewe mkono kufuatia mzozo kati yao eneo la Butula. Mshukiwa huyo Benard Ouma anadaiwa kumkata mkewe kwa kutumia panga kwenye kisa kilichoshuhudia mama huyo wa watoto wawili pia kujeruhiwa. Kwa mujibu wa dadake mwanamke huyo, Ouma aliyekuwa mumewe alimfuata nyumbani kwao alikotorokea kufuatia mzozo wa nyumbani kati yao. Mshukiwa anadaiwa kufika kwa pikipiki na kuanza kumkata kata mkewe kabla ya kutoroka kwa kutumia pikipiki hiyo. Polisi sasa wanasema wanamtafuta mshukiwa huyo.
Mpata huwa naona, lakini fahamu imepotea, mkono imekatwa, umeanguka huko, mkono ingine umekatwa mara mbili ikakatika, lakini ngozi ikashika tu.
Sisi tulikuwa tunaomba serikali na polisi kwa jumla, huyu mtu ako on run na anaweza rudi kufanya mambo madhara kwa hiyo boma. Hata wale watoto wenye wamebaki wako hatarini.